Usianzishe biashara kabla ya kutambua fursa ya kufanya biashara unayotaka kuanzisha. Je, unafahamu jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara? Video hii nitaeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya matunda. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Fursa za kuanzisha biashara.
Unapoanzisha biashara bila kutambua fursa ya kufanya biashara, unakuwa umefanya kosa kubwa kwa sababu utakuwa hufahamu wateja wanataka nini. Katika biashara, mteja ni muhimu sana kwa sababu ndiye anayenunua bidhaa au huduma kutoka kwako. Hivyo unapaswa kumjali mteja kwa kutafakari changamoto anazokumbana nazo mteja wakati anataka kununua bidhaa au huduma. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa kwako ya kufanya biashara.
Fursa za kufanya biashara ya matunda.
Jambo la muhimu ni kujaribu kuona kama kuna fursa za kufanya biashara ya matunda. Sasa basi, utatambua vipi kama kuna fursa ya kufanya biashara ya matunda? Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya matunda kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto ambazo huwapata wateja wa biashara ya matunda katika eneo ambalo umelichagua.
Changamoto za wateja wa biashara ya matunda.
Fursa ya kufanya biashara ya matunda hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa biashara ya matunda. Unachotakiwa kufanya ni kutafakari kwa makini changamoto za wateja wa biashara ya matunda na kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa ya kuanzisha biashara ya matunda. Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara ya matunda. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Kwanza, eneo linalohusika hakuna kabisa wanaouza matunda. Pili, eneo linalohusika kuna upungufu wa matunda wanayotaka wateja. Tatu, eneo linalohusika hakuna wanaouza matunda bora ambayo wanahitaji wateja. Nne, eneo linalohusika wanauza matunda wanatoa huduma ambayo hairidhishi wateja. Tano, eneo linalohusika wanaouza matunda wanauza matunda ambayo hayaridhishi wateja. Sita, kwenye mitandao ya jamii ya intaneti hakuna anayeuza matunda wanayotaka wateja. Na mwisho, eneo linalohusika bei za matunda ziko juu kuliko uwezo wa wateja. Jambo la muhimu ni kutafakari jinsi utakavyoweza kuanzisha biashara ya matunda ambayo itakuwa imesaidia kupunguza au kuondoa changamoto za wateja.
Fursa za kufanya biashara ya matunda. Kama unataka kuanzisha biashara ya matunda, ni muhimu kutambua fursa za kuanzisha biashara ya matunda kama zifuatazo. Namba moja ni kuanzisha duka la matunda yasiyopatikana au matunda ambayo yako haba.
Kuanzisha biashara ya matunda yasiyopatikana, iwapo eneo linalohusika hakuna aina ya matunda ambayo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya matunda. Anzisha biashara ya matunda ambayo itakuwa na bidhaa au matunda mengi ili kukidhi matakwa ya wateja.
Namba mbili ni kuanzisha duka la matunda kuziba upungufu wa matunda ambao umejitokeza.
Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa matunda ambayo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya matunda kuziba upungufu uliojitokeza.
Namba tatu, kuanzisha duka lenye matunda ambayo ni bora kuliko ya washindani wako wa biashara.
Hapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa matunda ambayo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya matunda itakayokuwa na matunda yenye ubora wanaotaka wateja.
Namba nne ni kuanzisha duka la matunda lenye kutoa huduma bora kwa wateja kuliko washindani wako.
Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa matunda ambayo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya matunda itakayotoa huduma zinazokidhi matakwa ya wateja. Mifano ya huduma ni pamoja na saa za kufungua na kufunga biashara yako ya matunda, sehemu rahisi kwa kupaki magari, bajaji, pikipiki na kadhalika, lakini pia lugha safi kwa wateja ambayo inatolewa na wafanyakazi na kuwa pia na vifungashio ambavyo ni vizuri.
Tano ni kuanzisha biashara ya matunda kwa kutumia intaneti.
Hapo kwenye mtandao ya jamii ya intaneti hakuna biashara ya matunda, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya matunda kwa kutumia mitandao ya jamii.
Sita, kuanzisha duka la matunda ambao bei yake itakuwa ni nafuu kwa wateja.
Hapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za matunda ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya matunda itakayokuwa na matunda ya bei nafuu kwa wateja. Usipange bei ambazo ziko juu hivyo kuwakimbiza wateja, lakini pia usipange bei za chini kiasi ya kuwa biashara yako ikapata hasara.
Tumefika mwisho wa video hii inayoelezea jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya matunda. Naomba subscribe huduma zetu ili uendelee kuangalia video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.